Ni kwamba kwa Zanzibar katika swala zima la mifumo ya chakula tunashirikiana kwa karibu sana na wenzetu wa Tanzania Bara katika Wizara ya Kilimo na pamoja na wadau wengine katika Wizara ya Maendeleo ya Viwanda. Lakini pia kwa Zanzibar tuko sambamba na hizi pathways ambazo zipo kwenye mifumo ya chakula, na jitihada zetu katika kufanya mageuzi ya kilimo tumekuwa na vipaumbele vya mifumo ya value chain tunazo ambazo tunazo kama sita hivi kwenye mazao ya kipaumbele ambayo yanahusu mazao ya kilimo. Tuna mazao ya matunda, tuna mazao ya viungo, tuna mazao ya mifugo na mambo mengine. Kwa hiyo katika kuendana na hizi pathways ambazo zipo, tumejikita zaidi katika kuimarisha miundombinu ya uzalishaji katika sekta ya kilimo kwa ujumla wake. Kuna kilimo cha umwagiliaji kwenye mpunga, lakini pia kuna kilimo cha umwagiliaji kwenye mboga mboga. Lakini zaidi pia tunajikita katika kuhakikisha kinachozalishwa kinachakatwa kiasi kwamba kiweze kutumika kuwafikia walaji kwa usalama zaidi. Kwa hiyo katika mageuzi tunayofanya kwenye kilimo tumelenga kuwa na vituo vya uchakataji wa mazao ya kilimo kwa kila wilaya miongoni mwa wilaya 10 ambazo zipo zimekuwa targeted, ingawa 11 ipo, lakini ile ambayo iko mjini zaidi, kwa hiyo haitaweza kufaidika na hicho kituo. Kwa hiyo kwa ujumla sisi kwenye utaratibu mzima wa mifumo ya chakula na pathways ambazo zimewekwa, basi tunaenda sambamba. Kikubwa zaidi tunahitaji kushirikiana na wadau, kwa sababu sekta ya kilimo, Wizara ya Kilimo, kazi yake ya kwanza kabisa ni kuhakikisha usalama au uzalishaji wa chakula. Na katika uzalishaji, mbali na miundombinu, kunahitaji na uhimilivu wa mabadiliko ya tabia nchi na uhifadhi wa mazingira. Lakini kwa upande mwingine, baada ya kuzalishwa, wenzetu wafanya biashara wa Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda wanahitaji pia kuingia ili waweze kuchakata mazao yanayozalishwa ili yaweze kumfikia mlaji kwa upande mwingine kwa usalama kabisa. Kwa muda mrefu tunakotoka, jamii kwa ujumla wake na sekta nyingine zimekuwa zikitegemea Wizara ya Kilimo na wataalamu wake ndio washuke kwenye mabonde huko kwenye ardhini waweze kukamata majembe, walime, wazalishe, na wanasubiri tu kwamba serikali kuu kupitia wizara ndio watalima na watazalisha ili tuweze kuwafaidisha wananchi katika mahitaji ya mazao tofauti tofauti. Katika hili sasa tumeweka majukumu tofauti, kwa maana wizara watasimamia utekelezaji wa sera, uwekaji wa mikakati, lakini pia utekelezaji wake. Sasa kila serikali ya mtaa lazima iwe na hakikisha iwe na wataalamu, lakini pia isimamie wakulima. Kama kuna tatizo tuwasiliane, lakini jukumu kubwa la serikali ya mitaa wahakikishe maeneo ya kilimo yanahifadhiwa, hayaharibiwi, hayajengwi ovyo.